Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, baada ya kukuelezea historia ile ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuzuiwa na nyoka, kama ulikosa ile historia ni kwamba ilikuwa inasema hivi, ni kwamba mnamo karne ya uwepo wa Mrusi hapa nchini kwetu nchini Tanzania, wakati huo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipomruhusu Mrusi awekeze katika ujenzi wa bwawa la kufunga umeme katika daraja la Mungu huko mkoa wa Mbeya. Katika uchunguzi wa awali wa eneo hilo, Urusi iligundua kuwa uwepo wa madini ya mercury, yani waligundua uwepo wa madini ya mercury. Sasa walipewa tenda kujenga daraja, lakini wakaanza mambo yao mengine ya kuchimba madini, ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alienda kukagua kama daraja limekamilika, maana walitumia muda mrefu sana. Alipofika pale alizuiwa na nyoka. Wengi hujiuliza huyo nyoka ni nani, yukoje huyo nyoka? Ndipo HMG tukaingia katika uchunguzi mdogo tu, awamu ya kwanza. Huu ni uchunguzi katika awamu ya kwanza kumuhusu huyo nyoka. Baada ya taarifa hiyo, Nyerere aliamuru Warusi waondoke mara moja, na kwa sababu hawakuweza tena kubeba madini, waliamua kuyaficha kwa kudai kuwa wanaweka alama, yani alama zile za bikoni zile katika ardhi. Nyerere akaamrisha askari waishi nyumba zile na iwepo kambi ya jeshi, kwa sababu aliwashtukia ule mchezo. Sasa twende sasa katika uchunguzi ambapo nasema sasa baada ya hayo HMG tukaamua kumng'amua huyo nyoka, ni nyoka yupi na anafananaje na yukoje, japo picha yake hatuna, ila maelezo yetu yatatosha sisi kukuelewesha wewe mtazamaji ambaye unafuatilia HMG, channel pekee ambayo unapata ukweli wote wa historia nzuri zaidi, utaelewa zaidi. Baada sasa kufuatia, tumefuatilia na tukagundua jambo ambalo hata mimi mwenyewe nimeshuhudia si chini ya mara mbili ama mara nne huko mkoani Mbeya. Tukagundua kwamba huyo nyoka anaitwa Nyafwila, si nyoka kama walivyo nyoka wengine. Kwa uchunguzi wetu kama HMG tumegundua kuwa Nyafwila ni kitu chenye umbo kama la nyota. Kwa kukitazama kwa mbali kipo kama chungwa au kitenesi, lakini Nyafwila huwaka mwanga mkali na mwekundu, yani kinatoa mwanga wakati wa usiku ule. Na katika kufuatilia kiumbe huyu ama nyoka huyu ambaye wengi wanasema ni nyoka ama ungo wa kichawi, huonekana mara nyingi alfajiri ama usiku mishare ya saa 6, kwa sababu Mbeya kule Rungwe inapofika mishare ya saa 6 za usiku, ni kipindi ambacho ni usiku wa katikati, ni usiku mzito zaidi, yani usiku mzito zaidi kwa wale ambao wenzangu ambao wanapenda sasa usiku kama huu kufanya mambo ya usiku, yani mambo ya utulivu zaidi, yani kusikiliza muziki, basi unaweza ukasikia hata sauti ya mtu ambao labda mtu upo mbali mbali sana, mtu upo mbali, labda wewe utufanye unaishi Ubungo, lakini mto upo Kariakoo, unausikia maji yake yakipiga kelele ama yakitoa sauti wa, yani taratibu wa. Ni usiku mzito zaidi ambapo kuna kipindi unasikia sauti ikitoka porini ikiita, sauti ile yenye mwangu ikiita kana kwamba mtu anaita, lakini hatujui ni sauti ya nini, lakini unasikia hata mtu unalia wa, hata kama kijiji fulani kunanyesha mvua utasikia cha. Ni usiku mzito sana. Ndio kipindi hicho ambapo ukitoka nje usiku sasa, kwa wale ambao wapo kwenye miinuko, ukiangaza ile tambarare ya bonde la Mwakaleli, unaona viumbe hao ama ungo huu ama nyota hizo ipo kama kitenesi ikitoa mwanga mkali zaidi. Kitu hicho ni kwamba kinaonekana zaidi Mbeya, huonekana zaidi mida ya alfajiri kama kuna pambazuka hivi. Zaidi ya hapo, kama kikionekana mchana ama jioni au asubuhi, basi ujue kuna shughuli maalum kinafanya. Enzi hizo zilizotutangulia, Nyafwila ikipita maeneo ya bush ama karibu na maeneo ya watu, basi ujue maeneo hayo asubuhi watu ama mtu mmoja lazima fariki. Kikipita maeneo hayo, basi ujue lazima mtu anafariki dunia, anaondoka ama anapatwa na jambo lolote lile. Lakini hizi zote ni ngano ambazo zimetutangulia kwamba hiki kitu kikikupita karibu na kikipita karibu, basi ujue kuna mtu anakufa. Huko mbeleni tutakuja kuona ni kwa nini mtu anakufa. Hapa na kunyambulia kwa mujibu wa uelewa wangu mdogo na kunyambulia baadhi ya yale ninayojua kuhusu hiki kitu ambacho nimekifuatilia zaidi. Sasa ni kwamba wazee walikuwa wakiwaonya sana watu wasikanyage mafuta ya huyu nyoka ambaye hupaa angani, yupo kama umbo la nyota na huwaka na kuzima, yaani akiwaka hapa na pale, na mwanga wake ni mkali zaidi na mwekundu. Mara nyingi watu wa siku hizi huko Mbeya huita ungo wa wachawi, lakini hiki kitu kinavyopaa ukumbuka kwamba kinadondosha, kuna maji fulani ambayo tunaita mafuta kinayadondosha. Ni kikubwa, sio kama naongelea kijitu kidogo kipo kama ndege labda hivi, ndege hawa ndege wakubwa, ndege wanaokula pumba hawa, hapana. Kipo kikubwa, hata mpira huu wa kuchezea ni mdogo. Maslani tufanye kinafanana labda na labda ni kikubwa, yani kiufupi ni siwezi kueleza, ni kikubwa, ni kama duara la uwanja wa mpira.
Duara la uwanja wa mpira, chukulia duara la uwanja wa mpira. Mara nyingi maeneo yanayopita hudondosha matone fulani hivi, yapo kama maji ambayo yakikudondokea ujue ndio umekwenda na maji, yani umekufa moja kwa moja, ambayo wengi sasa wanamuita nyoka kumlazi, ambapo katika ile simulizi ya Mwalimu Nyerere ameelezewa kama nyoka, lakini sio nyoka kwa sababu huja katika maumbo tofauti tofauti. Na mara nyingi nyoka huyo ama ungo huo wa kichawi, mara nyingi unapokutana nao upo polini ama sehemu ambazo upo peke yako au mpo wawili au watatu, basi huanza kuwafukuza, na historia imeshawahi kuwatokea wengi wakifukuzwa na kitu kama hicho. Bado hatujajua asili yake ni wapi ama ni nini chanzo chake zaidi, ila mara nyingi hutumika kama usafiri ama ulinzi wa jamii fulani ambazo zimetutangulia, nikimaanisha jamii ambazo zipo katika ulimwengu wa 4D. Kwa maana hili swala nitalipeleka mbali zaidi na kulihusisha katika ulimwengu wa 4D, kwa sababu bado sijui chanzo chake ni wapi, lakini nitakapokuwa katika 4D nitajua chanzo chake ni nini na nani ni wamiliki zaidi. Lakini kwa sasa katika awamu hii nitakuletea historia kwa mujibu wa kile ninachokijua katika ulimwengu wa 3D huu ninaongea. Hivi ninavyoongea nipo katika ulimwengu wa 3D huu, ulimwengu huu ambao sasa hivi naongea, lakini nitakapokuwa katika ulimwengu wa 4D nitajua ni nini chanzo chake zaidi, hivyo vitu vinatoka wapi. Ni kwamba sasa mnamo mwaka 2008 mpaka 2009 kama sikosei, mimi mwenyewe sasa nasimulia ambacho nilikiona mimi. Nilikuwa napandisha msitu wa Livingstone huko Mbeya. Nakumbuka nilikuwa na mjomba wangu tukiwa katika safari yetu. Nilishuhudia kitu hicho mishale ya saa 11 alfajiri kikitoka angani na kuingia katika nyumba ya mtu fulani. Nilikiona mimi mwenyewe na mimi ni shahidi. Nilikiona kikitoka sehemu za angani juu kabisa. Kiliingia taratibu kwenye nyumba ya mtu, kilipita maeneo ya kwenye paa kikiwa kikiwaka. Ya, nilishuhudia mimi mwenyewe mpaka tukaanza mimi na mjomba wangu kuita umechelewa, umechelewa, yani tukumaanisha kwa sababu mjomba wangu aliniambia huyo ni ungu, yani huo ni ungo wa wachawi. Sasa tukaanza kuimba umechelewa, umechelewa, tukijua baba mchawi amechelewa kurudi. Lakini baada ya muda nikaja kugundua ni kweli kuna uhusiano na wachawi, lakini ni wachawi wapi hawa tunaowajua, ama kuna sehemu viumbe wanaishi ama chini ya ardhi wanaishi viumbe ambao huja kututembelea sisi? Sikushangaa sana kwani nimezoea kuviona, ila bado sikuwa na uelewa navyo. Kwa maana hivyo nilivishangaa tu, nikaishia hivyo na story ikaishia hivyo. Lakini ninavyozidi kujifunza ndivyo ninavyozidi kuwa mwalimu zaidi wa kumfundisha mwingine kuhusu hivi vitu. Ni kwamba tutavielewa zaidi huko mbeleni. Na kwa mujibu wa stori, hivi vitu vipo na hutumiwa na watu kwa ajili ya jambo fulani. Mathalan, mwaka huo huo wa 2009 kuna wazee huko Mbeya walikuwa na ugomvi, lakini cha ajabu vikatokea viumbe hao kama nyota vilipigana mpaka mti ukavunjika. Ni kwamba mti huo ulikuwa ni sehemu ya kuchezea ngoma, ambapo huko wanaita mparano kama sikosea, ama kumlazi jina limenitoka kidogo, lakini wanaita mparano navyodhani. Halafu wazee walisimama huku wakitazamana tu, yani walikuwa wakiangaliana tu hao wazee walikuwa hawana jinsi, yani wanaangaliana lakini jasho linawatoka, huku jasho likiwatoka balaa. Kumbe kuna ugomvi unaendelea nyuma ya pazia. Ushakuona watu wanatazamana makuku labda wanapigana lakini wanatazamana, lakini kuna ugomvi unaendelea huko nyuma ya pazia, ambao tunaita ugomvi wa sehemu ya ulimwengu mwingine, yani vita vya kiroho. Watu wanatazamana lakini jasho linawatoka, lakini kuna ugomvi unaendelea huko. Mmoja kidundwa utamgundua tu atadondoka. Sasa ni kwamba mwisho wa siku mmoja akadondoka chini, alikuwa akashindwa, huyo mzee alikuwa akashindwa. Lakini kwa sisi pale ambao tulishuhudia ugomvi tulikuwa tukiona kama vitu vinapigana pembezoni mpaka mtu kavunjika, vinakimbizana huku mpaka kwenye mto, vilikuwa vinakimbizana. Ilikuwa nimeshuhudia, ilikuwa ni mwaka 2009 hivi, kipindi bado kijana kijana sana, nilikuwa kijana sana nilishuhudia, lakini niliyapuuzia kwa sababu ilikuwa ni bado, nilikuwa bado yani sijui kama nitakuja kujihusisha na mambo ya historia ambayo nitakuwa natoa historia ambayo imetukuka, ambayo tunasema ni historia imeenda shule zaidi. Nadhani ninachokielezea hapa waliombea Mwakaleli nadhani wanaelewa vitu hivi. Na mara nyingi vitu hivi vinapopita hudondosha mafuta fulani ambayo yakikudondokea ndio bye bye, na ukubwa wake ni vikubwa, vina uwezo wa kumulika uwanja wa mpira wa miguu. Ni kweli, kwa sababu vikiangaza vinaangaza, hata kama umedondosha sindano kwenye giza totoro basi unaweza kuiona vinaangaza, lakini mwanga mwekundu. Kikiangaza hapa basi hesabu labda mita kama 10 kitawaka tena, kinawaka hapa kinawaka pale, yani kama satellite inawaka hapa inawaka pale, huku vinatembea, na mwanga wake ni mkubwa zaidi kiasi cha kwamba hata mtu labda kama wewe upo Dar es Salaam kimewaka Morogoro utakiona, lazima ukione kwa sababu ni vikubwa. Lakini ni kwamba hivi viumbe hawa wapo wengi na walikuwa wanapaa na kutoa mwanga usiku huko maeneo ya Unyakyusani huko Mbeya. Ndio maana nakwambia walio wengi wa huko Mbeya wanaweza kuviona kwa sababu ndio sehemu ambayo nimevishuhudia zaidi. Na mara mwisho kuna story nishai kupata kwamba viumbe, lakini nilipata kwa shangazi yangu, ni kwamba hawa viumbe kuna kipindi walijitokeza hizi nyota vilijaa sana uwanjani, vilikuwa vikielea uwanjani, walivyoanza kupiga dua za maombi vikapotea.
Kwa utakuja kugundua kwamba ni viumbe ambao ama ni viumbe ambao wapo ndani, yani hiki ni kama chombo, ni kama usafiri, ni kama usafiri wa viumbe ambao wapo ndani. Ni akina nani waliopo humo ndani? Mmoja ya wadau wa HMG alituambia kuwa tulipomuuliza kuhusu mambo haya ambaye yeye ameshawahi kukutwa na maswahiba haya, alisema naam. Sasa mdau wa HMG, namnukuu huyo mdau mmoja ambaye alituambia yeye kuhusu mambo haya, ambaye naye alishuhudia, ambaye nilimuuliza kwa njia ya WhatsApp nikichati naye, aliniambia mambo fulani hivi. Anasema mimi mara mwisho, namnukuu, mimi mara mwisho ilikuwa ni mnamo mwaka 2009, kwani niliona kiumbe hiki kilimulika ama nyoka huyu alimulika sana katika safu za milima ya Livingstone huko Mbeya. Mzee mmoja aliniambia kesho usiondoke, kuna msiba. Maana nilipanga kusafiri. Nikamuuliza kwa nini useme kuna msiba? Kwani wewe unatabiri misiba? Aliniambia hujamuona yule nyoka? Nikamwambia nyoka yupi? Akaniambia yule aliyekuwa anamulika huko mlimani. Kwa maana hivyo huyo naye ni nyoka. Lakini yule jamaa akasema nilisubiri hiyo asubuhi sikuondoka. Asubuhi babu mmoja kafariki kweli, nilishangaa sana. Alikuwa hajui nini afanye kwa sababu alikuwa hajui labda vina uhusiano gani na misiba. Ni kwamba sasa kiufupi vitu hivyo mara mwisho kuonekana zaidi ni mnamo mwaka 2009 huko Mbeya. Katika makala ijayo nitaendeleza mwendelezo zaidi wa stori ile. Tumeangazia kwa ufupi vitu hivyo ambavyo nimesema kimuonekano viko kama nyota ama chungwa, lakini vinatoa mwanga mkali na mwekundu. Usikose katika makala ijayo ambapo nitaeleza safu ama safari ya maajabu kabla ya kurejea katika tukio la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo tutatoka zaidi katika ulimwengu wa 4D. Ni kwa nini vilimtokea mchana ama asubuhi, kama hatujui kama alienda mchana ama asubuhi, ni kwa nini vilimtokea na kuna uhusiano gani, kama vinatumiwa na watu, ni nani alitaka kuzuia yale madini ya mercury, na kama vinaonekana vikizagaa huko mkoa wa Mbeya, je, ni Wajerumani waliviacha? Kwa sababu ukizungumzia uchawi wa Kijerumani ni uchawi ambao umeenda shule, uchawi ule ambao umetukuka zaidi, ambao tunasema uchawi umeenda shule. Lakini mimi siiti uchawi, naita maarifa, kwa sababu kama mtu ameweka kitu chake hapa na mtu hawezi kukichukua, huo si uchawi, yanaitwa ni maarifa, ujuzi zaidi, ambao sasa HMG tunafika huko kwenye ujuzi zaidi wa kuitambua historia. Tunataka tuwe watu wakubwa zaidi wa kihistoria. Nitakujuza zaidi. Kumbuka sehemu ama safu za milima ya Livingstone kuna maajabu mengi sana. Ninavyokuambia kuna maajabu, labda nikukumbushe tukio moja kwa ufupi zaidi. Yapata mnamo mwaka 1988 kuna kipindi ilikuwa ni kipindi cha ukame, yani kipindi ambacho mavuno, yani kipindi ambacho mahindi washavuna, watu washavuna mahindi. Sasa kuna kipindi kile ambacho tunasema mahindi ya mwandano, watu wanaita mahindi ya mwandano, yani yale mahindi ambayo ya kutanguliza kuelekea kwenye msimu wa mahindi. Sasa kuna vijana walikuwa wameenda mlimani, wakiwa wameenda mlimani huko kwa ajili ya kwenda kuchunga ng'ombe. Walipofika kwenye mti wakakuta kuna mahindi yani mahindi mabichi yamewekwa kwenye mti mazuri. Wale vijana wakasema ngoja tuyaibe. Wakaiba, wakachoma, wakala. Usiku alitokea kiumbe wa ajabu maeneo yale ya kijijini kwao, kwa sababu walikuwa ni mlimani, lakini yule kiumbe alitokea kijijini kwao. Akaanza kupaza sauti kwamba aliyechukua mahindi haya ayarudishe, la sivyo kesho kijiji kitanitambua. Akawapa siku nadhani ni mbili. Na kweli wazee waliitana wakachangishana mahindi, wakapeleka madebe, wakaenda kuyapeleka pale. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kuna maajabu ambayo yapo, lakini nina stori nyingi zaidi, nyingi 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 zaidi. Lakini mimi nakuambia usikose ndani ya HMG. Hapa nilikuwa nakuelezea kwa uchache, lakini nitakaa na kuandaa historia kuhusu haya mambo. Nimekuelezea kwa haraka haraka, samahani kama utakuja elewa, lakini nilikuwa na shauku ya kukuelezea, kukuwasilishia haraka kwa haraka. Lakini naamini sasa ndani ya HMG utapata makala iliyo bora zaidi ambayo ina utulivu wa hali ya juu. Usikose kumwambia mwenzako, mwambie HMG kumewaka.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.